Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Sasa huenda Kimani Ichung'wah akawa mojawapo ya viongozi tajika hapa nchini Kenya. Mbona na kwa nini nasema hivyo? Naam, andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na uongozi wa maeneo la Mlima Kenya. Naam. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye aliweza kuzungumza siku chache ambazo zimeweza kupita, alisema kwamba Kimani Ichung'wah kwa sasa atakuwa na usemi mkubwa katika eneo la Mlima Kenya, akisema kwamba baada ya yeye kuwa kiongozi kwa sasa eneo la Mlima Kenya, sasa yule ambaye atakuwa anamfuata ama atakuwa anaakti kama naibu rais wa kule maeneo, nazungumzia eneo la Mlima Kenya, ni kwamba yule ambaye atakuwa ni kingpin wa pili eneo la Mlima Kenya huenda akawa ni Kimani Ichung'wah. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Naibu rais aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba wale ama Rais William Ruto, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye anayetumiwa kuweza kummaliza Kimani Ichung'wah ama anayeweza kutumiwa ama anawatumia wafuasi wa Azimio la Umoja kuweza kummaliza Kimani Ichung'wah. Na kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua amefunguka wazi kwamba na kusema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni kama ako na wivu ndani yake ambaye inaonyesha kwamba hapendi viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya. Anasema kwamba endapo alikuwa angependa viongozi wazuri kutoka eneo la Mlima Kenya, basi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta angeweza kufanya nini? Angeweza kumchukua kijana mmoja eneo la Mlima Kenya na aweze kumlea na kuweza kumkuza kama mwanasiasa. Lakini Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kumsaidia mtu yote kutoka eneo la Mlima Kenya. Ni maneno ambayo yameweza kuzungumzwa ama yalizungumzwa na naibu rais Rigathi Gachagua. Kulingana na Gachagua, anasema kwamba sasa Azimio la Umoja waachane sana na Kimani Ichung'wah. Ikumbuke kwamba hivi karibuni tumeweza kushuhudia viongozi wa Azimio la Umoja wakiweza kulenga na kuweza kuzungumzia yule ambaye ni Kimani Ichung'wah ama wakiweza kusema kwamba Kimani Ichung'wah ndiye aliweza kuhusika kwenye uvamizi wa shamba la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Lakini kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua anasema huo ni uongo mtupu na Kimani Ichung'wah hakuweza kuhusika kivyovyote vile kwenye uvamizi wa shamba ama ardhi yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili? Je, unakubaliana na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye anasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kutaka kusaidia wakazi ama viongozi wengine kutoka eneo la Mlima Kenya, na ndio maana alitaka wapoteze na waangamie? Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake naibu rais Rigathi Gachagua.